Baada ya yale maneno ya msemaji wa Vital'O kuzungumza, nilienda Avic Town na clip zile. Nilifika na zile clip za video, nikaanza kwanza chumba cha Pacome. Nikamusikilizisha Pacome, akaniuliza huyu nani? Nikamwambia huyu ni msemaji wa Vital'O, amesema kwamba wanakuja kutunywa sisi kama supu. Pacome hakunijibu chochote, akalia sana. Nikamwambia profesa vipi? Akanambia nenda kamuonyeshe na Azizi aone hili jambo. Machozi yanamtiririka hapo. Nikatoka nikaenda chumbani. Sasa kwa Azizi bahati nzuri nikamkuta Chama na Dube yupo na Duke Abuya wanacheza PlayStation kwa pamoja. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, unajua ukishakuwa mtu wa shoti utakuwa na maneno mengi. Baada ya salamu, kama na barua ya zamani, ushawahi kutongoza kwa barua wewe? Zamani salamu nyingi, ama baada ya salamu dhumuni la barua hii. Kwa hiyo baada ya salamu dhumuni la ujio huu. Jamani, kuna mtu kasema anataka kutunywa si supu. Nikawa play ile video pale. Basi wakaiangalia, Dube akasimama hivi akatikisa kichwa, jasho linamtoa. Baba vipi shaka? Akaambia huyu kasemaje huyu? Akasema anataka kustaafu. Akasema okay. Basi cha kufanya mwenyekiti, Jumamosi njoo na barua na peni ili ukae jukwaani aandike maneno hayo mbele ya wananchi akiwa anaacha kazi. Kwa mimi nimeshapeleka ujumbe pale Avic na watu wanahamu naye kweli kweli. Sasa ikaja hii swala la shughuli, likaja hili swala sasa la shughuli, mechi 100 ambazo Yanga tunatimia za kimataifa. Tukasema tumshone vizuri huyu bwana, alafu sherehe tukaifanye Benjamin Mkapa. Kwa tutakuwa tumetimiza mechi 100, mechi ya 101 ndio tunakwenda kufanya opening ceremony kubwa pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii mechi ya Jumamosi tarehe 17 shekhe, hii ni ugomvi. Hii ni ugomvi, ushahama kwenye mechi, huu ushakuwa ugomvi. Hawa watu wanatakiwa wajue kwa nini kwenye kilele cha wiki ya wananchi Berkane, Zama walikataa mwaliko wa kuja kucheza na Yanga, waligoma. Nataka tuwatumie Vital'O ili tupeleke ujumbe Afrika Mashariki na Kati, heshima iwepo. Kwa hiyo mechi ya heshima haiwezi kuwa na goli moja, haiwezi kuwa na goli mbili. Mechi ya heshima na pia tunatimiza mechi ya 100. Naamini hiyo mechi kama hawatakuwa makini Vital'O itakuwa na double digits. Kama hawatakuwa makini itakuwa na double digits. Na hapo kwenye D mbili ushanielewa. Hii nakata na hii nakata double digits.
Mbili mbili kwa mbili mbili.
Mbili mbili.
Na ameahidi kama hatomfunga Yanga kesho kutwa basi anaacha kazi.
Ndio barua yake nimeambiwa niandae. Mimi nitakuwa uwanjani na barua na peni. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, ikifika dakika ya 80 nasimama nampelekea. Nataka tu asaini. Alafu namkabidhi mwenyekiti wa Vital'O, baba katafute msemaji. Maana shughuli ishaisha. Yaani dakika ya 80 niangalie vizuri dakika, yaani kamera ziwe kwangu dakika ya 80. Lazima nitampelekea bana saini. Wananchi wanasema sisi huwa mtu aliyetania tukamsamehe ni Mwijaku peke yake. Wewe hatukusamehe. Taka tunazoeana sasa. Kwa hiyo saini hapa tumpe mwenyekiti wako, kazi iwe basi.
Kwa mara ya kwanza Ali, ulivyoona au kusikia maneno ya afisa habari ya Burundi kabla hujaenda kushuhudia zile clip, uliamini na ulipata hisia gani?
Mimi najua anafanya promotion ya mechi. Najua ni match promotion. Na match promotion inagawanyika sehemu tofauti tofauti. Ukifanya match promotion kwa kuibeza timu, kama ambavyo mtu mmoja alifanyaga match promotion hapa kaja akachukua mkono kwa Yanga. Ukiwa unawabeza beza Yanga kwenye match promotion, unaweza tuambie tu kiungwana, hii ni mechi nzuri na nini na nini basi. Lakini ukisema kwamba wewe utafungwa na timu zote isipokuwa Yanga, sasa hapo sio match promotion. Wewe unatupanda kichwani. Na sisi mtu akitupanda kichwani tunambadilishia CD kutoka hakuna matata tunampelekea toto kauta, toto, yani, la, faster tu.
Mtoto kauta.
Tunamtoa Mario pale kwenye hakuna matata, usinipande kichwani, tuna shift CD, tunamuingiza Jaiva. Mtoto akiutaka Yanga tunafanyaje? Tunampatia na tutawapatia wanachokitaka Jumamosi.
Sasa hivi Champions League nyewe ni ving'ang'anizi,
Ng'anizi kivipi?
hamkubali kirahisi.
Sisi ni wabishi kufa tunaitwa kwenye Champions League. Yaani huko South Africa kote, huko Misri wapi kote, wakitajua Yanga wanasema kuwatoa wale.
Si haba.
Shughuli kweli kweli. Sasa hiyo inatupa nguvu kuona kwamba tumeshaanza kuogopeka. Alafu juu jana nimeona kuna renki ile ya ubora wa timu zile renki za CAF. Nimeona ile Makolo wamefanya kama sehemu ya faraja. Na kiukweli mimi ikanitia simanzi, nikasema hawa watu kweli ni fungu la kukosa. Kwa sababu wanatakiwa wafanye research, walikuwa wapi na wako wapi.
Yanga ilikuwa wapi na Yanga imekuja wapi? Within 2 season sisi tumetoa kusikojulikana mpaka tuko nafasi ya 10 na tumecollect pointi zaidi ya 30 within 2 season. Wao ndani ya 2 season zilizopita wameshuka. Umeelewa sijui? Wana drop in terms of point. Yaani mimi collect point nyingi nasogea. Kwa hiyo ilibidi wao wajiulize kwamba miaka 4 iliyopita tulikuwa wapi? Sisi 2 years, 2 season tumetoka kutoka kusikojulikana tumekuja mpaka nafasi ya tumekusanya pointi nyingi zaidi. Na kimahesabu sisi tunacheza Champions League season hii. Namba ya point walizokusanya ni kubwa zaidi kuliko kwenye Ndondo Cup. Kwa sisi tukifika finali ya Champions League sisi tuko namba 2 she. Tuko namba 2. Ndio kichaka pekee ambacho tunakwenda kukifyeka msimu unaofuatia. Ndio maana nimwambia wana Yanga, hawa watu wanafanya propaganda za kitoto ambazo hazina kichwa wala miguu. Sisi tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, tunajua tunakwenda wapi. Tunaona grafu yetu inapanda namna hii. Wao grafu yao inashuka namna hii. Sasa tunapishana katikati hapo, lakini bado wao hawaoni. Tuwaache. Acha wajivunie mara ya mwisho kwa kazi ambayo waliifanya 4 years ago, bado wanajivunia leo hii. Hicho ndio kichaka tunakwenda kukifyeka msimu huu. Ikitoka orodha ya 24 25, ukiikosa Yanga kwenye top 5 uje uniulize hapa. Top 5 tutakuwa tumeingia hapa. Top 5, tano bora kwa kazi ambayo tunakwenda kuifanya kwenye Champions League msimu huu.
Uweke ahadi hiyo.